Mapepo, uchawi, uganga, chini, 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 nakanyaga, nakanyaga leo, nakanyaga leo, nakanyaga, nakanyaga kila uchawi chini ya nyayo, chini ya miguu, chini ya miguu na seta. Kila mtoto mdogo nilichopandiwa, iwe kwa kula, iwe kwa kukanyaga, kwa jina la Yesu naenda kuking'oa kila nilichopandiwa. Sasa ndo kazi inaanza. Utaona watu wanaachiwa kwa sababu kuna vitu vinaishi ndani yako, kuna vitu vinaishi ndani yako, lazima hata huko nje mwageni maji, mnaomwaga maji, hiyo vumbi isiwepo. Huo ugonjwa ni kitu halisi, hiyo tatizo ni pando. Anza kung'oa, anza kuondosha. Kuna vitu vinaondoka walichokasirika, kasirika, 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 kasirika kiroho, kasirika, kataa kuonewa. Wewe ni hekalu la Roho Mtakatifu, chochote kilichowekwa kinyume, wewe ni hekalu la Mungu aliye hai. Chochote alichoweka shetani, anza kukikataa na kukiondoa kwa jina la Yesu. Kasirika, kasirika, mwambie shetani, mimi ni hekalu la Roho Mtakatifu, mimi ni hekalu la Mungu. Kwa jina la Yesu, huwezi kuwekeza ndani yangu, huwezi, huwezi, huwezi.
Kwa jina la Yesu Kristo. Maana pepo lazima uondoke. Upo upako mahali hapa kutoka au umewekwa juu yangu, nayo nguvu iko ndani yangu. Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Pepo wa shetani iondoke. Kwa jina la Yesu Kristo.
Toka, toka,
Jina la Yesu Kristo. Juu ya nguvu zote, juu ya majina yote. Na saa unaondoka, saa unang'oka, saa unang'oka, saa unang'oka, saa unang'oka.
toka,
Kila mahali ulipopita mapito yako na yataingia na
toka, toka. Endelea kung'oa, ng'oa, ng'oa aliyo humo ndani kwa jina la Yesu Kristo. Huwezi kutoroka upako uliopo hapa. Kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Haya, chomoka, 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 chomoka na kuwashia moto kwenye miguu, moto, moto kwa jina la Yesu, moto, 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 moto. Chomoka, chomoka kwa moto, moto huo, moto, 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 moto kwa miguu, chomoka kwenye miguu. Na ufya ainuke hapo akiwa mzima. Wewe unaanza kushangaa, unaacha kushughulika na adui yako.